Kwa mumewe, kuna ruhusa mwanamke kudai talaka au atakuwa na dhambi? Itabidi hapa tutangulize maneno kabla ya kukata jawabu. Itategemea huyu mwanamke jambo gani lilimfanya adai talaka.
Naam.
Sio kakurupuka hivi hivi tu, pengine kashawishiwa, kuna bwana mwingine kaambia wewe dai talaka tu, mimi nitakuoa wewe. Vitu kama hivi itabidi pale mwanamke hana uwezo navyo, na atapewa kizingiti kizito. Ikiwa yeye ndiye mwenye kudai talaka, ataambiwa rejesha mahari ya mume, halafu udai talaka yako. Anapewa uzito makusudi, kwa sababu pengine mtoto mdogo anadanganywa na watu nje. Lakini ikiwa mtoto wa kike ana haki ya kudai talaka, itabidi aidai. Kwa nini? Kwa sababu mume hamtazami kwa jambo lolote, si kwa chakula, si kwa nguo, si kwa shughuli yoyote ya mke na mume. Jina anaitwa mke wa mtu, lakini kwa hakika hana huduma yoyote. Na kasemeshwa mwanamume, mwisho kusemeshwa anakumjuba, anatoa matusi na hivi na hivi. Huyu sasa inabidi mwanamke mwisho wake adai talaka. Hapo itakuwa si madhambi. Na huyo mwanamume kama huyo amche Mwenyezi Mungu, asimhangaishe mtoto wa watu, asimfanye mtoto wa watu hajijui kama ana mume au hana mume, anamdhulumu, anamtesa, anampa matatizo. Inabidi hapa mwanamke kapewa uwanja adai talaka, kwa sababu asili ya kuitwa mume ni kwamba haki zake mwanamke an yut'imaha idha ta'ima, lazima ampe chakula anapokula yeye, wayaksuha idha ktasa, na amvike nguo anapovaa yeye. Hizi ni katika haki zake, ndiyo maana akaitwa mke. Sasa kama hakuna huduma hizi, mwanamke anashtaki na adai talaka. Hizo ni katika sababu zinazomfanya mwanamke adai talaka, ni haki kwake. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke pia vile vile na kumtoa katika minyororo ya utumwa na dhulma, umempa haki yake. Hiyo ni katika mfano wa sababu inayomfanya adai talaka. Ya pili, mwanamume mgonjwa na ugonjwa wake hana nguvu za kiume za kuweza kumtosheleza mkewe, muda wa kusubiri.